Mwendelezo wa hiyo awamu ya pili, na hii ni awamu ya pili katika gulio. Kuna awamu hii ni awamu ya pili katika eneo la Vikindu, hilo linataraji kufanyika, na tuko hapa pia na wenzetu kutoka Azam Pesa, Vitalis Mruma, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na mdhibiti ubora kutoka Azam Ice Cream, Salim Shambo, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kana najaribu kuangalia, akasema kumbe familia.
Wote familia.
Familia hii.
Sasa tunataka kufahamu pia katika uwepo wenu ndani ya gulio hili ambalo linataraji kufanyika kule Vikindu. Kwa upande wenu Azam Pesa mmejipanga vipi?
Asante sana. Kama tulivyosema kwamba hii ni awamu ya pili ya gulio. Tulikuwepo kule Magufuli stendi kwa wiki kama mbili zilizopita, na kuanzia kesho tutakuwa kule Vikindu. Kama ilivyo neno lenyewe gulio, tunawapelekea wateja wetu huduma kwa karibu zaidi. Na huduma hizi za Azam Pesa ni huduma ambayo inamwezesha mteja kutuma na kupokea hela, lakini pia na kufanya huduma ya malipo mbalimbali ikiwepo huduma za maji, huduma zote za kiserikali, kununua umeme, kulipia huduma kama luku, lakini pia na kwa wale ambao watabahatika kusafiri kuelekea Zanzibar, wakifika pale wanaweza wakalipia kwa kutumia huduma ya Azam Pesa na kupata punguzo. Lakini pia kwa kutumia kisimbusi cha Azam TV, mteja akilipia kwa kutumia huduma ya Azam Pesa anapata punguzo. Kwa mfano, kile kifurushi cha shilingi 25,000 akilipia kwa kutumia Azam Pesa moja kwa moja anarudishiwa shilingi 3,000. Cha shilingi 17,000 anarudishiwa shilingi 1,500, na kile kingine cha shilingi 10,000 na yenyewe anarudishiwa shilingi 1,000. Lakini tu niwaambie wateja wetu kwamba namna ya kupata huduma hii ya Azam Pesa, kwanza tunawasajili wateja wa mitandao yote. Kinachohitajika ni kwa mtandao wake ule alionao awe na namba yake ya NIDA. Basi huduma za usajili ni bure, na tutakuwepo pale kama tulivyosema kwenye viwanja vya Vikindu, tutakuwepo na mabalozi wetu pale, na kama lilivyo gulio, ukienda pale sokoni unapata vitu mbalimbali, itapatikana huduma ya usajili, lakini kwa yule atakayehitaji huduma ya uwakala pia itakuwa inapatikana. Na kwa mawakala ili iweze kuwa wakala wa Azam Pesa unahitajika tu kuwa na uwe ni wakala wa mitandao mingine, lakini viambatanisho ni TIN number pamoja na namba yako ya NIDA. Na pia tunatoa kwa wale watakaotaka kuwa mawakala wakuu, ambayo wakala mkuu huu kazi yake kubwa ni kuhudumia mawakala wengine na pia na kutengeneza mawakala wadogo. Pia huduma hizo zitakuwa zinapatikana pale kwenye viwanja vya Vikindu. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu wote kuambia kwamba huduma za Azam ni huduma za kifalme, lakini bei za kizawa.
Za kizao.
Na maana yake hii ni kwamba ni bei ambayo ni huduma ambazo ni nzuri, lakini wanazipata kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na mitandao mingine.
Yes.
Naam, Salim, kwa upande wa ice cream sasa, maana wewe ndio unasimamia ubora, mdhibiti ubora.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah, sisi katika ubora wa bidhaa zetu zote za ice cream, kwanza sisi tunafanya katika chini ya mashirika yetu mawili, shirika la kitaifa ambalo ni TBS, alafu na shirika la kimataifa ambalo ni International Standard Organization. Kwa hiyo sisi kama kampuni kwanza katika upande wa ubora tumejiwekea viwango ambavyo kabla hatujafikia vile vya kitaifa na kimataifa, basi viwango vyetu vinakuwa viko chini kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ili usiweze kufika zile target, basi lazima uhakikishe kwamba una kiwango ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakimudu, ili utakapokaribia kile ambacho kiwango cha kitaifa au kimataifa, basi
Ndio.
uhakikishe kwamba umeweza kukidhi vile vigezo na kuweza kupita katika nyanja zote za ufanisi wa ubora wa kila bidhaa zetu. Na pia sisi kama Azam Ice Cream tuna kauli mbiu yetu ambayo tumeisema kwamba quality inaanzia au quality and safety of our product inaanza kuanzia from consumers gate to the farmers gate. Yani kuanzia mchakato wa ile bidhaa mpaka kwa mlaji. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu bidhaa yetu bila kuanza kufanya mchakato kuanzia wale ambao wanasambaza malighafi mpaka katika bidhaa kati mpaka bidhaa mwisho, hatuwezi kupata bidhaa ambayo ni bora na salama. Kwa hiyo tumefanya hichi kwa kipindi kirefu, ndio maana mnaona bidhaa zetu za ice cream bado zina ubora ule ule, na tunazidi kuhakikisha kwamba tunadumisha ubora kwa kila siku zinavyozidi kwenda.
Mm. Sasa maanake sio tu utamu, watu wasifikiri tunaishia tu kwenye utamu hadi ubora, au sio?
Aha, hadi ubora. Naam, sahihi.
Lazima uzingatiwe.
Lakini pia naona sasa hivi ni kama Azam Ice Cream inazidi kusogea zaidi kwa wananchi.
Naam.
Maanake juzi tumeshuhudia duka limefunguliwa Ukonga kule na maduka mengine pia yanazidi kufunguliwa.
Yeah, sahihi.
Lakini katika msimu huu ambao tunazungumza kuhusiana na ofa mbalimbali, lakini pia magulio kama haya, ni kitu gani hasa ambacho mnakilenga kwa walaji kwa ujumla?
Sisi tunahakikisha kwanza, unajua huwa tunaangalia consumers interest, walaji wetu au watumiaji wetu bidhaa wanahitaji nini, kwa sababu kipaumbele namba moja kwetu tunawaangalia wateja.
Yes.
Wateja mnahitaji nini? Mnahitaji bidhaa gani? Kwa sababu tumezoea kuwapa bidhaa ambazo bora.
Mm.
Kwa hiyo tunawasikiliza wateja mnapata nini. Kwa hiyo katika ile gulio letu, ina maana kwanza tunawaletea zile bidhaa ambazo wateja mlikuwa mnazihitaji kwa kila wakati na katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu sio kila bidhaa bora ni salama.
Mm.
Umeona? Lakini sasa sisi tunakupa bidhaa ambayo ni bora na salama.
Yes.
Na salama.
Umeona? Kwa hiyo sasa tunahakikisha katika ile gulio letu ambalo linaenda kutokea katika siku ya kesho maeneo ya Vikindu kwamba bidhaa ambazo mnaenda kukutana nazo pale wateja wetu, basi ni zile bidhaa ambazo mlikuwa mna kiu nazo kwa kila wakati na mkiwa mnategemea kwamba mtazikuta katika ubora ule ambao mlikuwa unatarajia.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba siku zote na katika kipindi chote na hata kinachokuja huko mbeleni tutahakikisha kwa ubora tunahudumisha na tunaongeza zaidi, na ile kiu ambayo ya kuhitaji bidhaa nyingine ambayo mlikuwa mnahitaji, basi tutahakikisha tunatimiza kwa kila mteja wetu.
Mm.
Asante sana, tunakushukuru kwa hilo ambalo umetujuza Salim Shambo, mdhibiti ubora wa Azam Ice Cream. Na kesho kuanzia majira ya saa ngapi, Vitalis?
Kuanzia saa 2 tutakuwepo pale, na nawaambia wateja wetu kwamba kuanzia kesho ni zamu ya Mkuranga, Vikindu, Mwandege, hata wale wa Bungu pamoja na Kibiti wakiweza wasogee karibu pale waweze kufurahia huduma za Azam Pesa. Tunawakaribisha sana.
Shukran sana. Asante sana Vitalis Mruma kutoka Azam Pesa. Awali tulikuwa na Gerald Cornelius kutoka Mr. UK pamoja na Maulid Mataja ambaye ni meneja mauzo wa kanda, na karibuni sana katika awamu hiyo ya pili ya gulio katika eneo la Vikindu.